Sisi tuishi mazingira ya hatari sana. Mara nyingine mke wako umemsilimisha, mara nyingine umemsilimisha kwao, huyu mke huyu mkeo huyu, kwao wote ni makafiri. Yani kwao upande wa baba yake ni makafiri, upande wa mama ni makafiri, wako hivi. Alafu wewe mwanao unaishi nao, unashindwa hata kumjenga misingi ya tauhid, misingi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tahamaki ukifa wewe, familia yako yote ile, watoto wako wale wanakombwa upande wa mama ule, wote ni makafiri. Sasa lengo liko wapi? Lengo la kuoa liko wapi? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia lengo la kuoa ni kwamba watu wazaane, Waislamu wazaane, alafu yeye atakuja kujifakharisha mbele ya umma kwa ile uwingi wa umma wake, mbele ya umma siku ya Kiyama. Sasa wewe huoni kama umetupa hasara katika Uislamu? Umeoa alafu watoto hujawajenga, na wajua kabisa mama yake huyu, mama yao hawa watoto walifanya kusilimu hao. Nikifa mimi hawa mama wenyewe hawa imani zao ndio hivyo hivyo tena matatizo. Nikifa mimi huyu si ajabu akarudi kwao. Unashindwa kuwajenga watoto wako, unashindwa kuchukua tahadhari mapema. Tahamaki ukifa wewe, watoto wote kama ulizaa naye watoto watano sita, wote wanaingia huko. Sasa wewe si umetupa hasara katika Uislamu? Sasa umetupa hasara tu. Yaani kana kwamba hukuwepo, si ndio maana yake? Yaani wewe ulikuwepo, kana kwamba hukuwepo. Ni ipi athari ya wewe? Kwa hivyo natakiwa watoto sisi tuwalee katika mafunzo haya.